Nairobi.
Naam, tukiachana na suala la gharama za mafuta nchini, sasa tuangazie siasa. Mwanawe Raila Odinga, Raila Junior, sasa anamtaka waziri wa fedha John Mbadi kukomesha siasa za matusi na kuiheshimu familia hiyo ya aliyekuwa kinara wa chama hicho cha ODM Raila Odinga. Junior alionekana kughadhabishwa mno, amemtaka Mbadi kuonesha ukomavu wa kisiasa na kusitisha siasa za malumbano. Kama anavyoarifu Ian Keitani, tofauti baina ya familia ya Odinga na wanachama wa ODM zinaendelea kutokota, mabishano baina ya Winnie Odinga na waziri wa fedha John Mbadi akitishia umoja wa chama cha ODM.
Tofauti baina ya waziri John Mbadi na mwanawe Raila Odinga, Winnie Odinga, zimechukua mkondo tofauti. Hii leo nduguye Winnie, Raila Junior, akimfokea vikali waziri huyo wa fedha kwa kile alichodai kuikosea familia ya Odinga heshima.
Familia baba, please heshimu. Come on. Yeah? Wewe fanya kazi yako, ufanye vitu zako. Yeah, but please respectfully. Respect familia ya baba.
Junior ambaye Oktoba mwaka jana alitawazwa kama kiongozi na msemaji wa familia ya Raila Odinga hakusita kuungana na Winnie pamoja na Ida Odinga kumkashifu waziri huyo wa fedha, akimtaka kuonyesha ukomavu na kusita kuishambulia familia ya aliyemsaidia kujistawisha kisiasa.
Mnaanza kutukana nini nini 6 months. Yo, hao ni watu mnafuata. We must be mature in our politics. Hiyo ndo nimesema. Haimaanishi oh, nini ODM, nini viongozi, mko na magari, mko na sijui nini. Hapana.
Semi za Junior zinajiri takriban siku mbili baada ya Winnie Odinga kumfokea vikali John Mbadi, akimtaka waziri huyo kuwatumikia Wakenya na kukoma kupiga siasa za malumbano. Si mara ya kwanza wanawe pamoja na dadake Odinga kutofautiana na uongozi wa chama cha ODM.
National Treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want.
You have no capacity to advise me. You can't come from nowhere to start advising me. First seek an elective position.
Mapema mwaka huu, Winnie na Raila Junior walifanya mkutano wa hadhara ulio sambamba na ODM kule Kibra, huku mjomba wao Oburu Oginga akiongoza hafla tofauti ya ODM huko Kakamega. Winnie vilevile mara si moja ametofautiana na uongozi wa chama cha ODM, wakati mmoja akifokea uongozi wa chama kwa kuwatelekeza Wakenya wa kawaida.
We want a party that opens doors and not closes them. We want a leadership that listens to our concerns and acts on our ideas. We want to hold our leaders accountable. We want a new ODM. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye chama?
Swali kuu ni iwapo kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga atazamia mabishano hayo makali yanayotishia kuisambaratisha chama cha ODM, kwani amesalia kimya, siasa za urithi wa ODM zikionekana kushika kasi. Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.